Nikae kwenye mpini siku zote huwa hafi njaa na hali siku zote hupatikana kwa ghari. Simba Sports wanafanikiwa kuingia fainali ya Mapinduzi Cup. Nipo stesheni na nipo na MZEE Masatu kupiga stori mbili tatu za kisoka, hususan zile ambazo zilijiri katika uwanja wa Amani Stadium majira ya saa 2:15 za usiku mpaka ilipotamatika mpira zile 90 ziliamua hatua ya mapenalti. MZEE Masatu, kwanza umefurahia kuingia hatua ya fainali?
Mimi nimefurahia sana kwa sababu ni hatua kubwa ya yale mashindano Mapinduzi, kwa sababu mechi yenyewe ilikuwa ya nusu fainali. Kwa hiyo approach ya nusu fainali na fainali huwezi kulinganisha na kwenye ligi. Ni vitu tofauti. Ni vitu tofauti. Kwa hiyo Singida kaonyesha uwezo mkubwa kukabiliana na timu kubwa barani Afrika ya ubora, nafasi ya 7. Alijiuliza kwa nini anafungwa mara nyingi. Kwa hiyo game plan yake ilimsaidia kwenda hatua ya penalty.
Mmekutana naye mara mbili ndani ya michuano hii, kwa maana ya kwenye makundi ulikuwa na Singida. Ndio. Na hapa nusu fainali pia umekutana na Singida. Ndio. Singida alibadilika wapi kiasi cha kwamba kwenye 45 za kipindi cha kwanza ni kama vile alionekana kukuzidia?
Game plan aliyokuja nayo alifanikiwa sana Singida kipindi cha dakika 45 za kwanza. Alijaribu kucheza mtu na mtu kuhakikisha kwamba Simba simruhusu kucheza mpira wake aliyouzoea. Kwa hiyo nicheze mpira kugongana tu, yani wa kuharibu. Na yeye nafasi aliyopata ile ya mistake ya kupata pasi ya kufunga goli ndio ilikuwa hiyo tu, hakuna nyingine. Lakini bahati mbaya alikuwa anacheza na timu kubwa barani Afrika yenye uzoefu na mashindano makubwa, yenye uzoefu na masuala ya mpira. Tumewin game.
Kwa mpira jinsi ulivyoutazama MZEE Masatu, fainali umeingia na furaha ile ambayo wewe ulikuwa ukisifia Simba ambayo imecheza kwenye hatua.
No, Simba hajacheza vibaya. Simba tena imeonyesha kiwango kikubwa kutoka nyuma kusawazisha na kwenda kwenye penalty kwenda kushinda.
Wapo wanaolalamikia dakika, wapo wanaolalamikia dakika.
Utasemaje mimi na? Ni kila mtu na mtazamo wake tofauti. Kwa mfano, mimi siwezi kulalamikia dakika hata siku moja kwenye mpira. Sheria 17 za soka duniani, sheria namba 5 inampa mamlaka refari kwamba ndio mwamuzi pekee wa ndani ya dakika 90. Akaongezewa tena sheria namba 7 katika 17, sheria namba 7 inampa mamlaka refari kutunza muda, sabu, kujiangusha, kuondosha majeruhi, upotezaji wa mpira. Refari analazimishwa kwa sheria namba 7 kutunza muda. Hivi ni nani kati ya watu wote walikuwa uwanjani waliona saa ya refari?
Ni yeye mwenyewe refari, ni yeye mwenyewe refari.
Wewe umeonyesha kwamba bado dakika 6, lakini dakika 6 zile kuna mtu kadondoka, kuna mtu kapoteza muda kwa namna walivyofanya, kuna mtu kafanya hesabu. Refa anaangalia ule muda. Kwa nini wewe hukumu ya TV unaangalia wewe? Ni nani aliona saa ya refari?
Turudi kwenye password, bado hajafunguka
Hapa siko vizuri sana. Brother, mimi nakwenda mbele narudi nyuma.
kwa Baleke. Nataka nimzungumzie Baleke.
Baleke mechi ilimkataa tu kwa sababu nafikiri kuna mtu alimgonga akawa amepata majeruhi. Sio kwamba alishindwa kucheza, yani kuna mtu alimgonga. Simba tumeimarika brother, hatuhofii chochote kile. Kikombe changu kile
Babacar ulimsifia sana, ulisema game ya kwanza pasi ya 42.
ni mzuri sana. Yaani jamaa yuko vizuri mno. Sali huyu ni kiungo sahihi. Kinachomsumbua ni hali ya hewa.
Sasa hivi tuna sababu hali ya hewa.
Hali ya hewa tu ni kwamba ni mgeni kwenye ardhi ya Tanzania, amekuja juzi, lakini performance yake anavyoionyesha ni nzuri. Huyo ni mchezaji. Tumwangalie tulipomwona mara ya kwanza na jana nilipomwona mara ya pili, ana gain. Anazidi kwenda juu mwanaume. Tumwangalie finali kesho kutwa.
Fainali mnataka mmuone Babacar.
Kwa sababu ile hali ya hewa tu, yani hali ya hewa kubadilisha brother.
Kwa tayari kwa siku ya leo ambayo atakayoitumia mpaka kufikia Jumamosi tayari atakuwa amesha.
Sasa mazingira kidogo kidogo anakwenda nani. Sawa na mimi kuna nikupe mfano mmoja.
Tumpe muda kama miezi.
Kuna mwaka mmoja nilienda Iringa, sehemu moja wanaita Wanahitaji ile Iringa ile, isipokuwa kile jina kivana wanaita Kivalale B. Mimi nimefika nasikia baridi la kufa. Nilipeleka kali sana.
Kali sana.
Nilipeleka mashine ya kuvunia mazao ya mzungu mmoja na shamba moja kubwa sana eneo lile. Lakini vitoto vyake vimekuja vimevaa singlet na pants. Viko, yani viko tumbozo, wakati mimi tayari mpaka yule mzungu ananionea huruma, anasema peleka hotelini huyo.
Baridi ni kali.
Wewe mimi nitashusha mwenyewe, nenda, baridi ni kali. Nimekwenda kupewa chumba kina dirisha kama cha choo. Mle ndani nimepewa blanketi, nimepewa shuka mbili, nimepewa blanketi, nimepewa maji ya moto, lakini nimefunga bado nasikia baridi. Ni yale mazingira yale siku ya zoea, nimezoea joto la Dar es Salaam. Kwa hiyo hata yeye hali ya hewa bado inamwasili huko alikotoka, kutoka Saudia kazunguka wapi. Tumpe ndani ya wiki tu mwanaume atakuwa amesha kwa complete.
Mlandege alitangulia na akawa anasubiri ni nani atakayefuata kati ya Singida ama Simba Sports. Simba Sports anafanikiwa kwenda, lakini Mlandege ana muendelezo wa kile ambacho alikifanya kwa msimu jana, kwa maana ya kutoa ubingwa wa kombe hilo la Mapinduzi, na hivi sasa ni bingwa mtetezi wa kombe hilo. Je, unaitazama Mlandege akienda kuachia kombe au akienda kushikilia bomba kama ambavyo ilikuwa kwa msimu uliopita?
Hakuna timu yoyote ya kuizuia Simba katika Mapinduzi, haipo. Mapinduzi Cup timu zilizoko pale hakuna wa kuizuia Simba kwa sasa ilivyo, hayupo. Wewe Mlandege anakamilisha tu. Simba bingwa, yabebe haya.
Mlandege?
Simba bingwa.
Lakini mwanzo hapa mlibeti na mkasema kwamba fainali itakuwa ya APR dhidi ya Simba Sports.
Hayo ni matokeo ya dakika 90. Lakini matokeo cha kwanza kabisa yanaanza nje ya uwanja. Kwa sababu tungekuwa tunajua timu yako inashindwa, tusingekata tiketi kwenda mpirani. Na ndio maana wazungu wameangalia kuna hela inaanza kabla ya mechi. Wameweka betting. Sio, umenielewa? Lakini ninachotaka kuambia Simba ndio bingwa wa Mapinduzi Cup.
Hili nakuhakikishia na wakati dakika 90 ambazo umezishuhudia.
Simba ni bora. Simba ni bora. Cha kwanza lazima niamini kwamba Simba ni bora, si Simba ile ambayo nilikuwa naipigia kelele. Hii ni Simba sahihi nilikuwa naihitaji, ndio hii.
Kwa Kennedy ni sahihi alichokifanya?
Ni mistake ya kimpira inafanya. Mistake ile kaifanya nani? Kaifanya Shomari Kapombe kwenye penalty, mistake ile kaifanya Kagere kwenye penalty. Ni mambo tu yanayotokea mistake kwenye mpira. Kwamba yeye alijiridhisha pasi na ipige inafika kwa Sali. Sio, umeelewa? Haikufika. Kwa hiyo makosa kwenye mpira namna hiyo yapo, huwezi kumhukumu mtu katika kosa moja. Ni kawaida inatokea kwa mchezaji. Labda bahati mbaya mwenzangu kucheza, lakini sisi tuliocheza tunajua inatokea hiyo.
Kwa Kagere ile ni kwamba alidhamiria au ni imetokea?
Kage imetokea. Kuna mfano mmoja naweza kukupa huu hapa. Siwezi kujua ni mechi gani. Huyu mtu alienda kupiga penalty huyu.
Hem, tuone huo mfano.
Mfano huu hapa. Mzungu huyo.
Sawa, tuone mfano. Inaweza ikawa ni rahisi zaidi kuelewa.
Huyu hapa bana. Unamwona huyu bana? Unamwonaje huyu? Penalty hiyo anapiga.
Hem, geuzia kule watazamaji waone kile mimi ninachokiona.
Angalia, iangalie.
Hakudhamiria.
Hesabu zake kaenda kufanya. Kaenda kubetua ule mpira. Mtu kama kwamba hii ni penalty sahihi ameitengeneza, mtu kaenda kuikamata kwa mkono mmoja.
Akiamini kwamba
Unanielewa? Alafu kaishusha tunapo tuanzie. Nini Kagere? Kagere alisha nia ya Kagere. Tayari goalkeeper Sali alishamuuza. Ule mpira anataka ukate uende kushoto, uende kulia.
kwa ni kulia ila kushoto.
Ilikuwa inaanza kushoto. Goalkeeper Sali hivi. Kushoto kwa goalkeeper, si ndio? Ule mpira ameupigia kwenye kisigino baada ya kukata kwenye katikati. Unaona? Mpira umecheza amekwenda kuukata.
Kwa dhumuni la Kagere kupeleka
Na Kagere ni kumuuza. Ni kumuuza Ali, lakini imeshindikana.
Ali.
Sawa na Shomari Kapombe alichokifanya utoto, anadunda dunda kama tenesi, mwisho wa siku anampelekea mtu mkononi. Mbona izungumzwe ya Shomari Kapombe?
Kwa sababu mmepita, msingepita lingezungumzwa.
Lingezungumzwa. Kwa hiyo kwa sababu wanamlaumu kwa kuwa wamefeli. Basi sawa, limeshaisha hiyo.